Na niwaombe radhi kwa usumbufu mlioupata. Naomba niwahakikishe kwamba serikali iko bega na bega kuona kila mtu anapata haki yake. Kama yule bwana analalamika ameonewa, aje tukae mezani, alete nyaraka zake na nyaraka. Lakini juzi nimemuita amegoma, leo ameitwa amegoma. Sasa kwa nini anatembea na madalali? Yeye aje asiwasumbue nyie. Na nikisikia tena umekuja kusumbua hapa watu, nitakusaka popote ulipo, nitakutia ndani. Kama una ushahidi njoo tukae, kwamba hawa wanazushia kwamba umelipa pesa, bado unasema pesa ni ndogo. Nani aliyekulazimisha usaini? Mimi mwaka 2016 mimi nilikuwepo, 2018 mimi nilikuwepo. Acheni usumbufu kusumbua watu, tuheshimu watu wanaotoa pesa zao. Na Mwapashe ni kuombe, simamieni na mwenyekiti, simamieni haki, mtu asionewe na mtu yeyote asidhulumiwe. Sisi tuko hapa kuona kwamba kila mtu anapata kile anachostahili, na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba maendeleo yanakuja kwenye wilaya, lakini maendeleo yanayofuata utaratibu, kanuni na sheria. Sasa watu wamekuwa wanaandika andika vibarua, wanazunguka wapi wapi, ukiangalia hamna chochote cha ukweli. Jamani, mimi niko hapa kusaidiana na wenzangu tuendeleze Kisarawe. Wilaya hii maneno maneno ni mengi kuliko kazi. Mnapenda vimaneno maneno, majungu majungu, fitina, tamaa. Njooni tuungane hii awamu ya sita mpate maendeleo, muende. Kisarawe imekuwa kama pori, mwisho utaleta hapa mbuga za wanyama. Ukipiga hatua wanakurudisha nyuma, wanapiga hatua na kurudisha nyuma. Kwa sababu gani? Ubinafsi umetujaa. Tuache ubinafsi, tuache tamaa, tuache majungu na fitina, tujikite kwenye kazi. Hamwezi mkaendelea kwenye majungu duniani kote, tujikite kwenye objectivity. Kazi hatufanyi kururume mapi. Maendeleo hayawezi yakaja kwa majungu na fitina, husuda, tamaa, ubinafsi. Ni changamoto kubwa kwenye maendeleo, kuanzia kwenye family, ngazi ya family, iwe kwenye kitongoji, iwe kwenye kata, iwe kwenye wilaya. Lazima watu tumove kama pamoja. Hatuwezi tukaendesha wilaya kwa mwendo huu haifuati utaratibu, hapana. Hayo sio malengo na dhamira ya Mheshimiwa Rais. Ukitaka tupigane show hapo, utapigwa show, utaumia. Tumebahatika kuwa na waziri wa viwanda na biashara, anapiga kazi kweli kweli, na ili eneo ni la viwanda, na sisi hapa Kisarawe tu karibu na Dar es Salaam, tufanye tuungane kama timu, Kisarawe iende mbele. Mama ntilie watapika chakula, boda boda wataleta watu kazini na kuwarudisha mzunguko, wanaenda wanaolima miogo watauza miogo kwa ajili ya chai. Ndio malengo yetu na malengo ya Mheshimiwa Rais ambaye ametupatia kwamba tubadilishe maisha ya watu. Sasa nyie mnataka kila sehemu dili dili dili. Kama ni dili, mimi sio ningepiga dili. Kwa nini sipendi pesa? Lakini naheshimu dhamana nilionayo. Kwa hiyo tuache mambo ya majungu na fitina, njooni tuendeleze Kisarawe yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Mungu abariki, endelea na kazi. You can continue with your project.